Sasa.
No. Hii kitu jana.
No. Hapana mama.
Yenye ilichapwa siwezi haiwezi rudiwa tena.
Hiyo nayo haiwezekani mami.
No.
No.
Atoke.
Hapana.
Atoke.
Amini.
Mnataka tufungane kila mtu kwa hii nyumba.
Hiyo si ajenda yetu.
Ajili nini mmekuja kufanya nini tena?
Sasa acha nikwambie Mwangi, hizi vitu zote mamako amekwambia tulikuwa hapa. Na ndio tukuje to find out the truth that Mercy ako na uhusiano na babako, tulikuwa tuna sanitize baba, ni baba yake. Mercy ako na sim card ingine yenye hujui.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Susan,
Yes.
umekuja kufanya nini na ule mwanaume?
Mwanaume mgani?
Si Samaritan?
Si alikuwa amekuja kunidrop.
Hapana, huyo nimemwona tu pale.
Alikuwa ametuleta, alafu yeye aende shughuli zake.
Kwa nini sasa? Si nikwambia huyo mwanaume sitaki kumuona.
Lakini hajaingia kwa nyumba, amefika pale tu kwa gate.
Lakini si unajua chanzo sahihi kesi yote iko huku. Iliona Sama ndiye kosa.
Sasa amekosea wapi? Makosa ya Sama ni gani?
Na ndio maana nilikwambia nisiwahi muona huku. Na saa hii na ninajua ako na huku. Si mimi mwenyewe nimemwona kwa macho yangu. Sikudanganywa.
Sijakataa Mama Mwangi, but ni ametuleta.
Kufanya nini? Amekuja kufanya nini? Huyo mwanaume nilisema nisiwahi muona kwa hii boma yangu.
Kwani uko na issue gani na Samaritan?
Juu ile mambo
Nini ndio yenye alikufanyia mpaka up to date?
venye nilimsikia, niliona huyo mwanaume atanaweza kuta mahali watu kuna mahali kitu kinaenda vibaya atengeneze. Niliona kazi ya Samaritan ni kuharibu kabisa.
Mama, wacha nikwambie kitu moja tu. Kazi yenye mimi nafanya ndio Samaritan anafanya. So kama uko na issue na yeye, sidhani ni kuhusu hii familia yenu, unless kama kuna kitu ingine.
Hiyo si mwanaume.
Hata unafaa umshukuru juu from day one, kama si yeye hatungekuwa tumefika hapa.
Hiyo mwanaume niliona ako na kiherehere mingi. Kiherehere, ushaiona ule mwanaume ako na kiherehere hata haeleweki. Hata nini. Na ndio maana nikamwona pale nikajua labda kuna kitu Susan nimepanga na yeye.
Sasa kitu gani naweza wapangia na huku ni kwenu? Si hata nyinyi ndio mnafaa mnaweza at least naweza sema nyinyi ndio mmenipangia. Mbona uko na issue na ako outside the gate?
Amekuja kwa outside karibu na gate yangu, amekujia nini?
Unajua lazima confirm kama nimeingia huku, at least for our security.
Huku ni kwake.
Ajue Susan na Jesse wameenda wapi.
Hapo hakuna security. Mwanaume nilimchukia yangu yote. Niliona ako na roho mpaka ile roho. Roho chafu, usaisikia roho chafu.
Mwangi, I hope huku umeniitia tukuje tuongelele mambo ya Samaritan juu hiyo nayo sitakubali.
Lakini I hope hayataingia huku.
Hata yeye mwenyewe amesema mi place yenye mi sitakikani siwezi ingia, but mi nitakaa nje ya gate.
Lakini I hope kwa hii mlango hatapita.
Unajua sasa huku uko na authority ya kusema mwenye ataingia mwenye hataingia. Kama hutaki aingie ni sawa.
Nisimuone amepita hii mlango. Hata akiwa ako na, wacha akae na huko nje ya gate na huko. Lakini hapa nisimuone amepita.
Ni sawa, haina shida. It's okay, haina shida. But akiwa outside the gate, I hope hauna shida na yeye.
Wacha akae na huko, lakini hapa asijaribu kupita.
Juu huko ni kwa barabara. Ni sawa, haina shida.
Unajua ile mambo ndio nilikuwa mambo nataka kukuita ili naye Mwangi ajue kila kitu. Unajua tangu Mwangi afukuzwe na baba yake kuna mambo imeenda kombo kombo. So ndio nilikuwa nataka Mwangi ajue.
Ajue.
Mwangi ajue.
Kitu gani hiyo tena? Sijakuja kuangalia ile story ilituma nifukuzwe hapa tena.
Ai, hiyo si story ya kufukuzwa. Hiyo iliisha kitambo. Hata hataki kujua ulienda wapi, ama unakula nini, ama ulienda aje, ama kulikuwa aje. Lakini kuna mambo mengine imejitokeza nyuma.
Kama vile najua sasa yeye hata yeye Matuma sio mtu mzuri hata yeye. Ulituma kutoka niende uje nipigia simu juu pale niko saa hii.
Ujui nakuja ujui pale naishi siku hizi. Siku hizi unatuma tu nikae tu hivyo tu kivyangu siku hizi.
Ile mambo ilifanya Mwangi sishindage nikikupigia simu. Juu hata mimi tangu uende sikuangi na amani. Baba yangu amenikosesha amani kabisa. Sikuangi na amani mpaka sometimes nakaaga tu nikienda kulala najiuliza mtoto wangu kweli amekuwa, kweli ako wapi?
Sasa mwanzo ni alikuja kuleta hiyo mambo yote.
Hii Mwangi unafaa kunisikiza. Juu mambo boma yetu ni kama imeisha. Na ndio maana nimekuita hapa mkiwa na Susan ili nikwambie ile mambo inaendelea.
Gani hiyo tena? Sio ile story tunaongelelea tena.
Aha.
Hmm?
Mambo imekuwa mabaya kabisa. Baba yako amekuwa sijui nini. Hata sometimes namwangalianga hivi, naona kama si baba yako juu ya ile tabia ako nazo. Mimi tangu akwambie toka uende, mimi Mwangi sinanga amani kwa hii nyumba. Nasindaga tu hapa hii vituko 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 vituko. Susan, unajua Mwangi hajui mambo yenye ilikuwa inaendelea.
Hujamwambia anything?
Sijamwambia ni mimi nikumwambia, nilimwambia wewe kuja tu, lakini hakuna kitu nilimwambia.
Okay, so purpose yangu kuwa hapa ni gani, mama? Juu uliniambia Susan kuja, kuna kitu tu tunataka tuongee mimi na Mwangi na wewe. Ni kitu gani hiyo?
Ndio ninaambia Mwangi baba yako amekuwa mbaya kabisa. Najua sasa alichukuana na bibi yako.
Haya, kuna kitu kama hiyo.
Eh?
Aje.
Nakwambia baba yako wamechukuana na Masi,
Pia kuna kitu.
wako na uhusiano na Masi.
Ah, hiyo siwezi amini.
Kwa nini usiamini?
Ninaamini aje? Unajua uliniwekea nilikurape kwanza. Tulianza hizo story. Usianze kurudisha hizo za nyuma hapa.
Hey, Mwangi, hebu nisikize hapa.
Ah, hiyo siwezi amini. Unajua ulikuja hapa kuniruka mwisho mwisho hapa, ukatuma nifukuzwe kwanza. Eh?
Nakwambia Mwangi, unisikize.
Ah, kuna kitu ya kusikiza leo.
Ile mambo iko na baba yako ni mambo haieleweki.
Ah, kuna kitu kama hiyo.
Wacha kwanza nikwambie, ikiwa unaona hakuna kitu kaa hii, unaona huyu mtoto wa kwanza Victor, we unakaa tu kusema ni mtoto wako, we na akili zako sikwambia, sinakwambia huyu ni mtoto wako,
Ati?
lakini huyo mtoto si wako.
Siwezi kuamini. Mimi kama uliniwekelea hapa nilikuwe hakuna kitu kama mahali.
Wamezaa na bibi yako.
Mimi sitakuwa nasikiza hivyo. Unajua mara ya mwisho unajua tuliendanga basi na huku ukaanza kunienda ku eh? Kwa vile kulikuwa ukaanza kuniletea maneno mingi.
Wacha ni Mwangi, nakwambia mtoto wa Masi, Victor si wako, ni wa baba yako.
Ah, hakuna kitu kama hiyo. Siwezi amini. Aje.
Kwa hivyo hata unalea mtoto si wako.
Ah, kuna kitu kama hiyo. Ya, siwezi amini. Unajua mtoto ni wangu.
Na apart from that, hata ako na mimba ingine.
Hmm? Sasa mimi nimekujia wapi tena?
Hey, Masi ako na mimba ingine na si yako, ni ya baba yako.
Ya, mimi siwezi kuamini. Kuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu naamini hapo mimi.
Emi, kwa nini usiamini? Mama yako hawezi kukudanganya.
Wewe unajua uliniwekelea nilikurape aje. Aje.
Nakwambia Mwangi, wacha nikwambie, usiposimama kama mwanaume wa hii boma, si unajua umezaliwa kijana peke yake?
Mimi sijui hivyo, lakini yeye mambo yako siwezi kuamini. Siwezi kuamini tena mimi.
Si unajua umezaliwa lakini si unajua ni wewe peke yako umezaliwa huku kijana.
Nilikuamini ukatuma nifukuzwe. Hata kama mimi siwezi kuamini mimi. Mimi sijui unajua tufanye tukosane na bibi yangu tena mara ya pili tena.
Unafaa kuniamini Mwangi. Nakwambia hivyo, ile vituko siko na baba yako. Baba yako amekuwa mumalaya ile, hata sijui ni nini, sijui niseme aje. Victor si wako, ni wa baba yako. Ako na mimba ingine. Wacha hivyo unasema wako na uhusiano na sister yako.
Aje.
Hey, baba yako wako uhusiano na Lecho, sister yako, mpaka akapata mimba Na wakampeleka na Masi ende akaabort.
Mimi hapa kuna kitu naamini na Adoski.
Kwa nini?
Mimi siwezi kuamini. Mimi kutoka yake nilikurepu na si ati kukurepu, tulikuwa tumeenda tu kukunywa tu kaanza kuleta hizo mambo zako.
Hey,
Unaona saa mara ya mwisho nilikuwa watu wanifukuzwa kwa hii nyumba. Ndio maana sasa kuja kujua tu umeniita. Wewe ni maadhi, singekuja.
kwa nini usikuje? Huku ni kwenyu. Na usiposimama kama mwanaume, hizi vitu zote unasikiza baba yako amepatia wanawake wengine, ama usikie ameoa.
Hakuna kitu kama hiyo. Si wewe nimekupata huku.
Lakini nimekwambia nakaga sikage kama ni kwangu.
Mimi siwezi amini. Kama nimekupata, kama ningepata mwanamke mwingine hapo, eh? Ningemwamini. Lakini sasa nimekupata kwa hii nyumba yako. Mimi mambo yako mimi sitaki kuona juu. Unajua mara mwisho ituma nifukuzwe kwa hii nyumba kwanza, nakumbuka. Unajua siku sijai kuja kwa hii nyumba.
Hata naweza uliza Susan, si unajua kuna kila kitu anaweza kukuambia. Susan,
Sasa mimi naweza amini, unajua sawa naleta ya maneno yote. Sasa mimi mambo sikuleta. Hawa siwezi waamini mimi.
kwa nini usiwaamini Mwangi?
Mwangi, ni nini tulikufanyia?
Ah, mimi sitaki hiyo maneno yenu mimi.
Sasa juu tulikuexpose ulilia na mamako, sasa ndio maana utuamini. Na si ati ilikuwa uongo, ilikuwa ukweli.
Hizo message nyinyi mliandikanga mkiona mwenzako hapo.
Si mamako alikuja na akakubali. Mbona si sasa umesema sijui alikuwekelea? Mtu akipatikana na makosa anakubali tu. Si kuanza ku
Mimi siwezi muamini tena. Mimi sitaki, mnataka tufungane kila mtu kwa hii nyumba.
Kwa nini usiwaamini?
Hiyo si ajenda yetu.
Ajira nini mmekuja kufanya nini tena?
Sasa acha nikwambie Mwangi, hizi vitu zote mamako amekuambia tulikuwa hapa. Na ndio tukuje to find out the truth that Mercy ako na uhusiano na babako, tulikuwa tuna sanitize baba, ni baba yake. Mercy ako na sim card ingine yenye hujui na ndio amekuwa akicommunicate na
Hajui.
Hayo siwezi amini.
babako.
Mtu tumekaa tumezana haya.
Ako na laini ngapi?
Hizo message tuliretrieve za miaka 2. Tukapata wanaongea na babako wakidiscuss mambo ya Victor vile namfanana.
Aje mtoto wangu.
Wa una mtoto, acha kushinda kusema mtoto wako. Masi hajazaa na wewe. Amezaa na babako.
Hayo ni hakuna kitu kama hiyo. Mimi siwezi amini huyo madhe. Na hakuna kitu mtakuja kuniambia.
Susan, Sue, just tell him.
Vile tu mama yako amekuambia, kama huwezi amini mama yako, sasa sisi tutatuamini aje? Lakini that is the truth.
Mwambie Victor si wake.
Sema nataka kumaanisha aje?
Si tunakwambia tu ni kama madhe hivyo ndo alikuwa anataka kukuambia, ni ukweli.
Ah, mimi hiyo siwezi muamini mimi hata mkinifanya nini. Hakuna kitu naamini mtu hapa nyinyi wote. Wewe ulikuja ukaribu huku. Wewe na alikuja kaniekele nilimrefu mara ya mwisho.
Hii mambo ilikuwa ya Samaritan. Samaritan ndio alileta hii mambo yote.
Alileta kwani Samaritan yeye alilala na Mwangi?
Samaritan yako nilikuwa nakwambia Samaritan hata simuoni vizuri. Na nimekwambia hata sasa hivi nikimuona hapa sijui kama naweza chukua panga ama nini. Nimkatakate na niache.
Mimi siwezi amini story nyingine. Kama sio story kuna kuja kuongelea ile tusikizane, ile ilikuwa beleni. Hizo story zingine mjiwekee, hizo ni zenyu. Nasikia madhe mkiona wewe.
Hapana. Wewe su mwambie mambo yote. Baba yako amelala na sister yako, akapata mimba, akapatia pesa Masi pesa na kaenda akabuti. Isitoshe, wacha Mwangi nikwambie ukweli. Unajua Masi kuna vitu amegawiwa baba yako.
Aje tena.
Hey. Unajua ile plot tulikuwa tumenunua na huku nini? Imeenda na Masi. Unaona hii basi ya pili tulinunua.
Ah, kuna kitu kama hiyo.
Basi ilipewa Masi na babako. Alisema yeye anamtaka.
Anamtaka aje? Mimi hakuna kitu naamini hapo si.
So
Unajua the good thing is hiyo ndio ukweli, hata sipoamini hiyo ndio ukweli.
Mimi hakuna kitu naamini hapo mimi. Hata
So chenye mamako amekwambia hauamini kabisa.
hakuna.
Nini kinaweza fanya uamini? Unajua hata kama mamako alisema sijui ulimfanyia hivi na hivi, kubali tu Mwangi, mlikuwa na uhusiano na mamako, sijui kama alikurape ama nani alirape mwingine, but hawezi niekelea babako.
Sasa jamii tuko tumeendanga ulevi. Eh? Madhe akaanza kuleta maneno zake. Unaona sasa nikajikuta juu mimi ni mwanaume.
sasa mambo ya urefi nayo.
So ni madhe alikuwa approach akiwa wa kwanza.
Mambo ya urefi umeitoa wapi tena?
Siwezi sasa mimi ni mwanaume tu obvious. Eh?
Lakini kama tutakuja kuongelea mambo hiyo, mimi hiyo mambo ingine mniambia hizo ni past tense, hizo ni zenyu mkiwa na nyinyi.
Lakini hiyo mambo
Hizo sasa mnaanza kuunga stori zingine, mnaanza kuniletea, mmenitoa kokote.
hakuna kitu Mwangi tumeunga.
Hiyo ni kuunga mnaunga na ule msichana.
She, baba yako ameanza kugawia masifi.
Aja mimi niliwacha kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo hizo ni maneno mnataka kujiwekea nyinyi wote.
Hakuna kitu tunajiwekea.
Siwezi amini.
Baba yako ameanza kugawa mali kidogo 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 kidogo, akipea Mercy.
Mwangi, from that hiyo siku umekuwa na ile communication you and Mercy, mmekuwa mkiongea?
Sasa tuliongea jana aliniachia mtoto.
Ni uko na mtoto sahi?
Mtoto unajua na struggle aje na yeye kwanza saa hii. Eh? Lazima nimpeleke nimuhatarishe aende shule. Eh? Lazima nilipe mtoto amuendee, nitafute mtu amuendee jioni kabla sijarudi kwa nyumba. Eh? Sijui aliendanga umalaya wapi, sijai muona kutoka hiyo siku nilimwachanga huku.
So Mercy hakuenda umalaya, ni mimi naishi na yeye as we talk. Ni mimi nilimhost juu mamako niliona hataki kukaa na yeye na wewe bado.
Sasa akaniambia bado aliachia mtoto aliona aliachia mtoto nani? Sasa mimi nita struggle alafu mnakuja kuniambia mambo zingine hapa.
Huyo mwanamke hata siwezi taka kumuona karibu. Alienda kuacha mtoto akaenda kuacha na baba yake. Ako na mimba ya baba yake, ako na mtoto. Huyo mwanamke.
Sasa wananiambia mnakaa aje na usikie hizo story ya azi tena.
Mercy alisema hayuko in good hands ama yuko safe akiishi na mama yake huku ama akiishi na wewe. Akaniambia, mimi nikamwambia mimi sina shida nikimhost. So hayuko umalaya, tuko na yeye kwangu.
Na hizo story nasikia ni gani? Hizo story hizo ni
Huyo labda hata ako na Samaritan. Ukisikia hivi akisema labda ako kwa Samaritan.
Na Samaritan
aka jamaa.
Hey,
hayuko kwa Samaritan. Si tulikuja naye juzi hapa.
Samaritan anaweza kuwa ni yako na huyo mwanamke.
Sio yeye ako naye. Mama Mwangi, vitu zingine
Kwa hivyo tu wewe umekuja hapa kutafuta mastori zingine. Unaniambia wewe kijana hayuko na
msiekelee mtu ati juu hayuko hapa hawezi jitetea.
kwa hiyo hapa wapi mwanaume kwanza leo? Kwa nini hayuko hapa leo kwanza?
Mamako amekataa aingie.
Huyu akiingia tunaweza mkatakata vibaya.
So mamako alisema asiingie.
Huku nilisema swali, lakini venye ali
Wewe unakuja kutafutia story nani? Uliacha wewe hata mko na huyo mko na Masi wewe. Wewe ulimwachia huyo jamaa.
Nikamwachia wapi? Mama si tunakujanga na Mercy sometimes hapa.
Jua anaandika hizo message wakiwa na Masi. Nakuja kuniakilia hizo maneno zote. Sasa kama tukuje kuongea story za hizo story zingine mnaniambia ni za ubunwasi. Hakuna kitu nasikia hapo.
Sasa mama Mwangi, unajua mtoto wako sasa asipoamini ni sawa tu, but ukweli iko hapo.
ndio nataka amini. Amini,
Huwezi mforce amini kitu yenye hataki kuamini.
Hata sijiamini mpaka hata madhe sijimuamini.
Kama hataki kuamini it's okay.
Unajua mara ya mwisho mimi tulikutana naye juu nikatoka hapa.
nataka amini baba yake wako na uhusiano na bibi yake na amegawiwa mali. You see?
Mahali anani amekaa hiyo kule amekuwa kijana kwa hiyo nyumba Masi.
Ati akuwe bibi ya baba yako.
Ala, hawezi gaiwa kitu. Kuna kitu kama hiyo.
Mpaka mimi nilishangaa.
So hata hiyo mambo ya Recho huamini?
Unaona,
Hakuna kitu naamini mimi. Ati sister yangu tena. Sasa sio kwa bibi yangu, ni kwa
Vile tu hatukuamini wewe na mama yako. Same case baba yako alilala na Recho.
Kuna kitu kama hiyo. Mimi hakuna kitu naamini.
alilala na sister yako na akapata mimba.
Yule mzee amekuwa kuna kitu kama hiyo.
Mama Mwangi, sasa hii ndio ulikuwa umeniambia nikuje ni
Mimi nilikuwa nataka Mwangi ajue kila kitu.
Wewe ameenda katafuta madhe, wewe ameenda katafuta story zingine.
sasa ni mimi, si ni mama yako amekwambia mimi nimetafuta stori zingine saa ngapi?
Sasa ananiambia.
Naweza danganya mama yako akiwa hapa.
Mimi nilikuwa nataka Mwangi ajue everything. Yo, kila kitu inaendelea kwa hii boma tangu afukuzwe na baba yake. Hiyo tu tabia ya baba yake.
Lakini huwezi mforce kitu, si ni ukweli? Mtu kama hataki kuamini kitu, huwezi mforce.
Ha?
Sijamforce, lakini nataka ajue hivyo ndivyo kulikuwa kunaendelea.
Hivyo ndo kulikuwa kunaendelea na iko hivyo and we can't change anything, si ndio?
Anafaa ku appreciate juu anaweza nyang'anywa mali kabisa huko.
Sawa sawa, naongojea.
Achana na yeye kama hataki kuamini. Najua bado baba yenu ndio ako na decision kwa hii nyumba.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.